HD hapa Clouds FM. Leo tunasogea mbele zaidi kuyasikia haya ambayo ndugu yetu anaitwa Abigail akiendelea kushia nasi katika safari yake ya maisha. Hakika ni mengi. Yes. Mm-hmm. Tunasema siku zote maisha ni safari ndefu sana, na niamini mimi nikwambie, kila mtu ana safari yake. Kuna mambo yanaweza yakaingiliana, matukio ya safari ya maisha yanaweza yakaingiliana, ulilolipitia wewe mwingine pia akawa analipitia. Ehe, na hiyo ndo safari ya maisha, kila mmoja ana ya kwake, hata kama kuna matukio yanaingiliana, lakini still kila mmoja ana namna ya kuelezea safari yake katika mazuri na hata katika yale ambayo yamemuumiza. Mm-hmm. Nikukumbushe tulipoishia siku ya Ijumaa. Ijumaa tuliishia hapa. Ndugu yetu Abigail anasema alipata nafasi ya kukutana na ex boyfriend wake, na kubwa zaidi walizungumza. Huyu mwanaume alizidi kumsisitiza Abigail akimwambia huyu mtoto ni wa kwangu, na akimwambia basi nitoe wasiwasi niliokuwa nao, naomba tufanye DNA, moyo wangu uwe na amani, na hiyo kwangu mimi inatosha. Lakini kama hautachukua maamuzi ya kuniridhisha kwa namna hiyo, huenda nyakati nyingine nitakapokuja sitakuja kama hivi nilivyokuja, nitakuja nikiwa nimechukua hatua nyingine. Abigail akiwa anasikiliza hayo anasema, namtazama mwanaume huyu huku nikitetemeka na niko na hofu sana, niko na hofu sana, kwa sababu ni ukweli mtoto ni wa kwake, ni kweli kabisa, lakini mama ndo anajua baba wa mtoto. Huyu mtoto ana babake na huyu sio babake. Ninaweza nikaonyesha ujasiri nikiwa nazungumza, lakini ndani yangu nimeanza kuwa na hofu. Bado sikuyumbishwa hata kwa maneno yake. Nilizidi kusisitiza, una matatizo, hauna akili timamu. Unaenda kumwomba mtu ambaye ni mke wa mtu, eti unamwomba eti tufanye DNA ya mtoto wako. Hivi wewe una akili? Lakini hayo ndio maneno aliyoniambia wakati ananiacha nilipokuwa nazungumza naye na kuondoka zake. Karibu sana leo tusogee mbele zaidi msikilizaji, tuyasikie haya ambayo ndugu yetu anaitwa Abigail akiendelea kushia nasi katika safari yake ya maisha. Ndiyo. Mm-hmm. Leo Jumatatu, na ni Jumatatu ambayo tumeanza kwa kasi kweli kweli, tuko na nguvu jamani, si ndio? Kuna mnyonge miongoni mwetu? Sisi sote tuko na nguvu, hata kama una changamoto yote unapitia lakini changamoto waga zipo tu. Tunajipa moyo halafu tunasonga mbele, kwa sababu siku waga hazifanani. Tunapambana nayo hivyo hivyo hata kama siku haijawa njema. Kwa Jumatatu leo ni Jumatatu ya kipekee kabisa. Sisi kwetu tunasema hii ni Jumatatu ya kukoleza Monday Jackpot, na kuna ushindi wa 999,000. Napenda zaidi Jumatatu ya leo kwa sababu 999,000 zinaenda kwa washindi 35. Pata picha hapo ulipo, washindi 35 halafu 999,000. Halafu tena hii nakwambia ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Kuna saa 3 sasa mpaka saa 6. Kwenye saa 3 mpaka saa 6 huko ndo kuna 2,500,000 cash kwa washindi 28. Si unajua mchongo pesa wakisema, na ndivyo ambavyo inakuwa. Yes. Na mimi nikwambie tuko kupitia mchongo pesa, watu wengi wamefanya vitu vikubwa, wameongeza mitaji yao. Kuna vitu walikuwa wanataka kuvifanya wamevifanya, and now wanaishukuru sana mchongo pesa. Kama we bado bana, leo ni siku yako. Watu 35 hao mbona wengi sana. Kikubwa zaidi, hakikisha unabuku kwenye simu yako, ingia kwenye menu ya simu yako kwa mtandao wote unaotumia, nenda pale lipa bill, halafu nenda namba ya kampuni 32 13 33, kumbukumbu namba weka neno pesa, halafu weka buku yako hapo, halafu kamilisha muamala. Baada ya hapo relax, kwa sababu kwenye 35 awe ukosi ndugu yangu, ukosi, niamini mimi. Kumbuka tu hairuhusiwi kucheza chini ya umri wa miaka 18, na unashauriwa pia cheza kiasi mwenzangu. Mm-hmm. Tunazungumza maisha halisi ya kweli. Anaitwa Abigail. Abigail anasema sasa mimi Hili jambo nimekuwa nikilibeba kifuani mwangu toka huyo mwanaume ameanza kunisumbua. Unajua, ninanyamaza tu, napambana naye mimi mwenyewe, na sasa siku zimesogea na nazidi kuona userious huyu mtu aliyokuwa nao. Naweza nikafanya nini sasa? Mtu wa namna hii akikusumbua unapaswa kufanya nini? Unawezaje kumnyamazisha mtu wa namna hii? Je, ni kumweleza ukweli kwamba ni kweli mtoto ni wa kwako, lakini mazingira yako hivi? Je, huyu ni mtu mwenye akili timamu? Naweza nikamweleza hilo jambo na akanyamaza kimya, huku akimwangalia mtoto wake akilelewa na familia nyingine? Na wakati ananieleza anasema damu yake waga haipotei. Inawezekana hii njia itakuwa sio njia sahihi. Nifanye nini sasa? Nawezaje kumnyamazisha mtu huyu? Nawezaje? Abigail anasema mimi nataka nikwambie, ni mwanamke tu, niko na maisha yangu tu hivi na kueleza. Nimepata nafasi hii ya maisha naishi, ni good time na enjoy maisha yangu na mtoto wangu ambaye anaangaliwa vizuri kabisa. Sitaki jambo lolote litokee, unajua, sitaki jambo lolote litokee, lakini kichwa kinawaka moto. Kichwa kinawaka moto. Unawezaje kumnyamazisha mtu anayekusumbua? Abigail anasema nilisema nisipopambana na huyu mwanaume kumnyamazisha ataniletea shida. Ataniletea shida. Nifanye nini sasa? Abigail anasema nilala usiku moja, niliwaza sana pakapambazuka, nikasema baba mkwe hata niamini kama mimi sikumueleza yule mwanaume, hata amini, atajua labda niliendelea na mahusiano, nimemwambia ukweli na ndio maana yule mwanaume anasumbua. Na hii ina maana tunaweza tukaingia katika kutokuelewana na baba mkwe ambaye ananiamini sana na amekuwa akiniambia, Abigail, katika vitu ambavyo hutakiwi kunisaliti ni hili. Funga kinywa chako, haya maneno yabaki mioyoni mwetu. Siku ukinisaliti moyo wangu utaugua sana, kwa sababu huyu ni mjukuu wangu. Ardhi inajua, watu wanajua hivyo, ni Mungu tu ndo anajua ukweli, lakini kwa hapa maisha tunaishi duniani, hii ni damu yangu, huyu ni mjukuu wangu. Nawaza anavyomjua baba mkwe, anawezaje kuamini maneno haya nitakayomwambia kwamba huyu mwanaume ni kwa sababu ya kuposti kagundua mtoto wake. Abigail anasema nazungumza kwa habari ya usiku ambao nililala pakapambazuka. Nilisema ili kumnyamazisha mtu asiongee tena ni kuiharibu akili yake. Nawezaje kufanya hivyo yani? Nawezaje kufanya hivyo yani? Abigail anasema nikisema kuna hali ilinipata hautanielewa, lakini ndani yangu nilisema huyu mwanaume kama sio kumfanya awe kichaa, huyu mwanaume kama sio kumfanya awe kichaa, basi inabidi anyamaze kimya, asiongee tena, ili niendelee kuishi maisha yangu ya furaha na amani ambayo mimi nayaishi. Nikikwambia sina mtu nilimshirikisha habari hii, ni akili yangu iliona ufumbuzi wa tatizo langu ni huo. Siku sita, kwa sababu nilihofia spidi aliyokuwa nayo huyu mwanaume. Ana spidi, yuko resi hatari. Yaani nataka nikwambie, chakula hakishuki, usingizi hauji, ni pressure, ni pressure asubuhi, mchana, jioni. Nini kinafanyika hivi? Kuna mtu mmoja unanielewa, mtu anataka mtoto wake, ninataka mtoto wangu, nikija sitakuja hivyo yani, unanielewa? Nikija sitakuja hivyo navyokuja, nitakuja vingine. Oh Mungu wangu, nasema sasa hiki ni nini?
Abigail anasema nikaanza kufanya uchunguzi wangu. Unajua sasa niko na marafiki wengi. Niko na marafiki wengi. Na ninahofia sana kushare mambo ya ndani sana na marafiki. Lakini kupeleleza nawezaje kuharibu akili ya mtu, kwa sababu katika maisha najua kuna njia nyingi za kumharibia mtu maisha. Mimi najua ukitaka kumharibia mtu maisha, una uwezo wa kumharibia mtu maisha. Ukamvuruga tu maisha yake akavurugika, yani akavurugika. Na hivyo ndivyo ambavyo najisikia ndani yangu, huyu anatakiwa anyamaze, anyamaze, kwa sababu mimi nilikuwa namwambia nyamaza, usiongee, usiendesi tena. Naomba uendelee na maisha yako, kwa sababu sio kwamba Mungu hajakupa watoto, una watoto na una uwezo wa kuendelea kuzaa watoto wengine wengi. Huyu sio mtoto wako, huyu ni mtoto wangu, nimepata mimi na mume wangu. Naomba uniache na maisha yangu, uniache na amani. Lakini sasa hivi ina maana hakuna amani tena. Yaani hapa tulipo hakuna amani tena. Hii ni vita, unajua. Ni vita, ni vita. Mmoja anyamaze asizungumze. Na lazima mimi nimuwahi. Yeye anyamaze asizungumze tena. Abigail anasema nilianza kufanya uchunguzi wangu. Nachoamini cha kwanza kuiharibu akili ya mtu ni kumfanyia mazingara. Hilo nalijua. Nalijua pamoja kwamba na mimi nimelelewa katika misingi ya kiimani kutoka kwa familia yangu. Unajua unaweza ukazaliwa katika familia ambayo wazazi wanamwamini Mungu na wewe ukakuzwa hivyo. Kutembea na ile imani ni maamuzi yako. Lakini mimi nililelewa kwenye misingi sana ya kidini nyumbani. Yaani najua Mungu yupo na hofu ya Mungu na maadili, lakini miaka inasogea kwa sababu uyaishi yale maisha ambayo ulikuwa ukiyaishi kwenye misingi ya wazazi, unakuta unaishi maisha mengine. Moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kusema kwenye maisha yangu, sitakunywa pombe, akati nimelelewa katika misingi ya kiimani kutoka kwenye familia. Lakini maisha kujichanganya, unaona kwa nini? Nilianza kunywa pombe. Lakini kwenye malezi, moja kati ya vitu wazazi walikuwa wanasisitiza, haya sio mambo mema sana kwa mtu ambaye anamcha Mungu. Uchunguzi wangu ni kuharibu akili yake, ina maana taenda kuhangaika na mambo ya kishirikina, ni muharibu au kichaa. Hiyo ndio ilikuwa target yangu. Target ya kusema kumnyamazisha hii haikuwa sana endapo itashindikana hii ya kwanza. Abigail anasema ninakwambia haya ambayo nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Nakumbuka majira haya. Kutafuta hapa, kutafuta hapa, kutafuta hapa, kutafuta hapa. Kuna mzee mmoja. Kuna huyo mzee ambaye nilimwambia. Si kumpa stori yangu, ila nilimwambia. Hivi unajua tunaishi katika ulimwengu watu ni wabaya sana. Akasema, hey, unajua leo? Unajua leo? Umechelewa mwanangu. Binadamu ni wabaya sana. Ni heri ukutane na simba, lakini sio binadamu ambaye ndani yake ana uovu. Unacheka naye, unakula naye, lakini ndiye ambaye anakumaliza. Ndiye ambaye anakuombea mabaya. Wakati anakuambia jamani, jamani, Mungu akubariki, lakini wakati huo ndani ana chuki, anasema nakwambia na hili jambo na lisifanikiwe. Nikamwambia kuna mtu anaweza kukuumiza katika kiwango ambacho kikubwa na ukashindwa hata kustahimili maumivu, na unaona kabisa huyo mtu anaenda kukuangamiza. Akasema sasa hatuishi hivi mjini kungoja mpaka watu watumalize, kwa sababu huu ni uwanja wa vita. Huwezi ukabaki hapo eti kwamba yule mtu ananimaliza. Unatakiwa na wewe usimame, upambane. Nikamwambia napambanaje? Kwa sababu maadui ni wengi, nitapambana na wangapi? Zaidi tu namwachia Mungu. Akasema Mungu tunamwachia, lakini utasema umemwachia Mungu na umekaa. Akaniambia nikwambie mwanangu, huu ulimwengu unaendeshwa na mambo mawili. Haya mambo mawili ndio yanaongoza huu ulimwengu. Chagua katika mambo mawili. La kwanza, chagua kumwamini Mungu. Hiyo ni njia mojawapo.
Ili uishi hapa duniani katika mazingira mepesi, na huko nako kuna ugumu wake sana, kwa sababu majaribu yatakusonga sana. Ukiwa na imani haba, utatoka katika msimamo, utajikuta unatoka. Jambo la pili, ulimwengu pia umetawaliwa na nini? Na nguvu za giza, mambo ya kishetani. Ukiamua uishi katika misingi ya maisha ya huko, ina maana wewe unakuwa unapambana na wewe kwa namna hiyo. Lakini ukiamua kuishi katikati, wenzako watakutumia wewe kama daraja. Wewe utakuwa ni mtu ambaye utakuwa ni ngazi kwa wengine, kwa sababu hauna mahali unaegamia. Utakuwepo kuwepo na utabaki hivyo maisha yako mpaka utakapogundua unatakiwa ukae kwenye pande zipi. Unaweza ukapata hela ya kula, unaweza ukawa unafanya kazi ukapata mshahara, lakini wewe ukabaki na manunguniko na manunguniko mpaka mwisho wa safari ya maisha yako, kwa sababu uko hapo. Na kueleza mazungumzo ambayo tulianza kuzungumza na huyu mtu ambaye nilimleta mpaka nikamwambia mimi nataka nipate tiba ya kujiprotect mwenyewe kulingana na changamoto nyingi ambazo nakutana nazo. Nazokutana nazo kazini, nazokutana nazo mtaani, marafiki. Natamani niwe imara ili wasije wakanimaliza maadui zangu. Akasema hiyo ni kitu cha maana sana. Nikwambie, waganga wako wengi sana. Mimi sio mfuasi wa kwenda kwa waganga. Nakwambia mimi Abigail sio mfuasi wa kwenda kwa waganga, lakini najua waganga ni wengi, lakini mganga wa kweli unatakiwa umpate mtu ambaye anaufahamu na hayo mambo. Katika story tulizungumza, kumbuka hapo nimeshachunguza kwa watu, nimeshauliza uliza hivi jamani, yani hivyo kwa namna ambayo sio rahisi kuninote kama labda na jambo nitaka kufanya. Abigail anasema nakumbuka huyu mtu aliniambia, kuna mtu mmoja noma sana. Huyo mtu huyo, huyo noma. Yaani huyo una jambo lako umeenda nalo pale, likishindikana basi ujue ile jambo halitowezekana milele yote. Nikaambia wako watu wa hivyo. Wako watu wa hivyo, mimi najuaga ni uongo. Na ndio maana mimi hata waga sio mfuasi wa mambo ya kiganga kiganga, naonaga ya uongo. Akasema kwenye msafara wa mamba kenge nao wapo, wa kweli kabisa wapo. Nikaambia mimi siamini. Akasema uamini vipi, kuna mtu mmoja mtaalam kule wewe. Hizi ni story tunazungumza kusudi nipate connection na mimi nataka kuvuruga akili ya mtu. Niko serious kabisa na maanisha. Huyu mtu ambaye amenishika kooni anataabisha maisha yangu kwa sasa. Nataka anyamaze, na najua itakuwa ni mwanzo wa suluhisho la changamoto ambayo kwa sasa hivi naipitia. Bado tupo katika No Filter ya Jahazi HD hapa Clouds FM. Yes, asante kwa kuendelea kusikiliza Clouds FM hapo ulipo. Ninathamini sana uwepo wako katika siku njema ya leo ya kipekee. Nikwambie tuko na Jumatatu hii tunaita Jumatatu ya Koleza Monday Jackpot. Hii ni mchongo pesa na kuna shilingi 999,000 kila saa kwa washindi 35. Hii ni kwa ajili yako kutoka Mchongo Pesa. Anza Jumatatu yako na nguvu mpya jamani. Na si ndio tuko jioni hivi bwana, unapata mzigo wako wa 900,000 na mambo yanaenda vizuri. Kumbuka hii ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3 kamili jioni. Haya, tunafanyaje sasa? Tunakoleza mchongo kwa wiki hii kwa namna gani? Ni kuhakikisha unakuwa na buku tu na mambo yanakuwa hivi. Ingia kwenye menu ya simu yako, namba ya kampuni weka 32 13 33, kumbukumbu namba weka tu neno hapo pesa, alafu weka buku, kamilisha muamala. Alafu katika hawa 33 mimi naamini na wewe utakuwa ni miongoni mwao. Bwana, leo ni siku njema kabisa. Ndio maisha haya ni maisha halisi ya kweli, ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Abigail anasema nikikueleza stori nzima ya namna ambavyo tulifahamiana na huyu mtu mzima, huyu baba, stori tulizokuwa tunapiga, namna ambavyo nilikuja na hiyo hoja, namna ambavyo mpaka ikafika stage ananielekeza mtu ambaye anaweza kukufanyia tiba Kama kinga kwako we mwenyewe binafsi. Ni safari ndefu, lakini naamini sisi binadamu tukiwa tunapata changamoto waga tunaangalia nani nani anaweza kanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nilipewa maelekezo nikasema jamani, hebu siku moja labda na mimi niende nijaribu nione kama hivi vitu vinafanyaga kazi hivyo. Abigail anasema basi nakumbuka majira haya nikiwa niko bado katika heka heka hili, maana hili ni heka heka kweli kweli. Alinitafuta yule ex boyfriend wangu, nyakati hizo nimemblock. Yani huyu ni mtu msumbufu msumbufu tena, unamblock anakutafuta kwa namna nyingine. Si unasema namblock, lakini huwezi kuacha kuzungumza na watu. Ina maana labda nifunge mawasiliano yote nisipatikane, kwa sababu kuna muda unaona namba ngeni, unasema huyu anaweza akawa ni fulani, labda kutokana na shughuli mtu unafanya, unapokea unakuta ni yeye. Unakuta mtu ametuma message kwa namba nyingine, sio umemblock ile ambayo unaifahamu, umemblock kwa mfano kama kwenye mitandao ya kijamii, hana access ya kukuona, kuona sio umeposti nini. Lakini mtu anaweza kaenda kwa simu ya mtu mwingine, unajua, akaingia Facebook, labda utasema hata huko nimeweka watu waone tu marafiki zangu tu, lakini mtu hashindwi na jambo lake, akitaka atakutumia friend request mtu, kwa kupitia mtu mwingine kabisa. Na wewe siku unasema ngoja ni accept hawa, kumbe ni mmojawapo ambaye anataka kukufuatilia wewe. Mwingine hata anakuwa na account fake, anataka tu kukufuatilia. Kwa hiyo namna gani naweza nikamkwepa huyu mtu ananisumbua sana? Abigail anasema nilivyojua tu ni yeye, nilikata simu. Yaani tu vile najua ni yeye, kacha nikakata, kwa sababu sitaki kuzungumza naye tena. Alinitumia message. Hii message alinitumia aliniambia hivi, Abigail, heshima kukaa kimya kwa sababu nakuheshimu sana, alafu sitaki kukuharibia, na ndio maana nakupa nafasi uwe mwazi kwangu ili mambo yafanyike kwa amani. Lakini wewe Abigail hutaki amani. Wewe Abigail unataka vita. Unataka vita, unataka mimi nitoke hapa nije mpaka katika ofisi ya mume wako nimwambie mume wako doubt niliyokuwa naye kuhusu mtoto anayedhani ni wa kwake ni wa kwangu. Unataka nifanye hivyo? Akiniuliza swali hivyo, unataka nifanye hivyo? Abigail anasema zaidi nilimblock. Hata kwa hiyo namba ambayo sijui ni ya nani anatumia, nilimblock. Niliona sina sababu ya kuchelewa jambo langu. Sina sababu ya kuchelewa. Nataka nikwambie, yani hapa ndo yani nasema, yani sitaki kuchelewa, yani sitaki kuchelewa, yani ile kasi ya kumfanyia huyu mtu jambo anyamaze ndo limetawala ndani yangu. Na naona sina njia nyingine. Siwezi kumueleza baba mkwe. Siwezi kusema nikamueleza huyu mwanaume. Yani niko katika mazingira ambayo yani option niliyokuwa nayo ni kumnyamazisha huyu mwanaume basi, kwa sababu mambo mbona yalikuwa mazuri before, maisha yamekuwa mazuri sana. Unajua, mimi naishi na baba mkwe wangu, mama mkwe wangu, tuko na mume wangu anaendelea na maisha yake. Anasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, na yani hivyo. Abigail anasema sikutaka kuchelewa. Nilianza safari. Nilijiandaa nikaanza safari. Nikaenda mpaka kwa yule mtu ambaye nilielekezwa. Na nilipofika nilimwambia mimi na jambo langu. Nikamuelezea kwa sababu sikutaka kumficha. Nikamuelezea. Nikamwambia hapa ni kama mtu niko na kitanzi shingoni mwangu. Alinionea huruma sana. Alinionea huruma sana, lakini akaniambia, huyu aliniambia haya maneno ni mganga. Mganga. Nikisema mganga sijui ni mchawi, yani mganga, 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 hivyo yani. Aliniambia Kuna mahali ulikosea. Yaani kuna mahali wewe ulikosea. Hii njia ulioipita kuna mahali ulikosea. Nikamwambia wapi? Akaniambia hukutakiwa kuendelea kuwa na mahusiano na huyo mwanaume. Nikamwambia sawa, sikupaswa kuwa na mahusiano na yule mwanaume. Akasema kabisa, nikwambie, kwa sababu huyo mganga alikuwa ni mtu mzima kidogo. Akasema nikwambie, unajua nyinyi mabinti, wasichana, wanawake, sijui kuna shida gani, kwa sababu kwa namna hivyo unavyonielezea wewe haukutakiwa kuingia kwenye hiyo ndoa, kwa sababu ni ndoa ambayo itakufanya ulipe gharama. Yaani itakuingiza kwenye gharama kubwa sana. Nikamwambia unamaanisha nini? Unamaanisha kitu gani? Akasema si unaona ulifunga hiyo ndoa na ukaja ukagundua, lakini still pamoja na kugundua ukafunika kombe, mwanaharamu apite, maisha yaendelee, kutokana na nafasi mume wako anayo na upande wa mume wako, wani wazazi, namna ambavyo unakubalika sana na wakwe, ukaona ngoja ufanye kwa sababu unaonea huruma. Hukupaswa kuwaonea huruma. Huyu ni mganga ananiambia, hukupaswa kuwaonea huruma, kujiambatanisha na maisha ya hivyo. Utakiwa hawa uwaache, watafute minsi nyingine, yani namna nyingine ya kutatua changamoto yao. Aidha wadili na kijana wao wamtibie, au waadapti mtoto mwingine, wamtunze mtoto mwingine wa kiume wa kuendeleza ukoo kwa njia za kihalali. Hiki umefanya kitakugharimu. Nikamwambia mbona unaniambia hivyo? Yaani mbona unaniambia hivyo? Unajua mimi nimekuja kwa sababu hapa nategemea ndiko mahali ambako unaweza ukanisaidia. Akasema siwezi kushindwa kukusaidia. Siwezi kushindwa kukusaidia. Ila nimekuambia wapi ulipofanya makosa. Hapo ndipo ulipokosea. Abigail anasema anaponieleza haya nakumbuka sauti ya rafiki yangu ambaye nataka nikwambie hata urafiki uliisha. Unajua kadri muda unazidi kimaisha unakuwa level nyingine, huwezi kubaki na marafiki wale wale. Yaani kuna muda unakutana na rafiki yako unaona nazungumza naye nini? Ndio mimi kwa mfano ilifika hiyo stage. Tulikuwa tumekuwa madaraja tofauti kabisa. Kwa hiyo ninavyokuwa katika nafasi fulani unakutana na watu wa level yako. Wale wengine unakuta mawasiliano yanaanza kupungua. Ukikaa naye anazungumza habari ya shida, yani unajua sasa hivi nimekwama, unajua kikoba sinadaiwa, unageuka anakuambia unajua babangu mkubwa anaumwa, inabidi tumtibie operation. Yani kila siku ni kuomba hela, kila siku ni matatizo. Nika jamani, hebu sasa hivi ni deal na watu ambao sasa hivi tunazungumza lugha moja. Tunatoka out, tunaenda vacation, tunafanya nini, tunazungumza lugha moja. Sio mimi nazungumza huku, yeye mwenzangu, yani mimi niko Masaki, yeye mwenzangu ndio huko wapi huko yani. Hapana. Kwa hiyo hata urafiki pia sio kwamba tumegombana, lakini uliisha kwa namna hiyo. Sasa nayakumbuka maneno aliyoniambia, usikubali kuingia kwenye hii ndoa kwa sababu umejua hii ndoa ni haramu. Kwa nini ufanye hivyo? Mbona wewe umesoma? Na kati hizo niko na degree yangu unajua. Lakini naona kama yani degree yangu sasa ndo nini yani? Okay, nafanya kazi nalipwa mshahara. Mshahara huu ndo nini ambao nimefanya siku zote hizo, yani ndo nini? Lakini unaona sasa hivi mimi naendesha magari nikipaki hapo mwenyewe nasema mashallah. Hey, binti anaendesha gari nzuri sana huyo. Niko mimi ni Mrs fulani. Au mambo mengine yamebaki kama yalivyo, lakini still mimi naendelea na maisha yangu unajua. Ambako niliona sawa na nimeishi hivyo nikiona sawa. Huyu ananiambia itanigharimu. Kuna gharama itaniingiza sana maamuzi ambayo niliyafanya. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Abigail katika siku njema ya leo. Nikushukuru sana msikilizaji wa Clouds FM. Hapo ulipo basi niseme asante.
Yes, maisha halisi ya kweli ndo haya tunayozungumza na tunakuwa tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi, na kwa sababu leo tumeishia hapa, basi ni kukaribisha tena kesho, tutaendelea mbele zaidi, lakini bado tuko na wewe hapa mpaka saa 3 kamili jioni, kwa sababu tuna mengi kiukweli kwa ajili yako. Bwana, muda sio mrefu tutakuwa naungana na timu yangu hapa na tutaendelea sote hapa mpaka saa 3 kamili. Yes.